Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Ameweza kuandika hapa bwana ujumbe kwenye akaunti yake Instagram baada ya kupost hapa picha yake safi kama ambavyo inaonekana akiwa katika ofisi yake ya Brooklyn City College ambayo iko South Africa huko, na akaona si mbaya, itakuwa ni jambo la kiungwana kabisa akijaribu kushare na nyie mashabiki, watu wanaomfuatilia ujumbe huu ambapo tunafahamu leo ni mwanzo wa wiki.
Okay. Sawa. Kweli. Okay.
Kwa hiyo bwana, watu wanataka kusikia neno kutoka kwa bosi wao
Boss. Sawa. Kama kawaida yake, kwa sababu ni kawaida yake kuwa na kila Jumatatu anatoa, ana motivate watu, jamani, ni siku nyingine tena, ni siku ya kazi, tupambane kwa siku 5 hizi, wengine wanaenda siku 6, wengine siku 7, zote wanafanya kazi.
kama kawaida yake.
Kwa hiyo wasema tupambaneni, vitu kama vile. Ni mtu ambaye ana inspire sana vijana na huwa anaandika jumbe, tupambane, tupambane, tupambane. Ni mtu wa hivyo of course, na watu wewe unajifunza kupitia kwake, that is the boss lady.
Yeah. Sasa Zari amepost hapo halafu nakuja na kusema kwamba dada mpendwa, dada mpendwa, dear sister, anasema ni wiki ya kufanya mambo. Ni wiki ya kufanya mambo na kufanikisha mambo tofauti tofauti. Ni wiki ya kung'ara. Ni wiki ya kujiweka wewe mwenyewe mbele. Ni wiki ya kudhihirisha malengo yetu na kuwa ni watu wenye akili thabiti.
Sawa, that is the boss lady.
Zaidi ya yote, usisahau kuomba, lakini maombi yako unayoomba basi uwe kwenye kitu ambacho unakiomba.
Kwamba kama unaomba nipate pesa kwenye system ya kutafuta pesa.
Uwe katika utafutaji wa pesa.
Sawa? Na Zari the Boss Lady nachomuelewa huwa anapenda sana wanawake wote wainuke. Yaani jumbe zake mara nyingi huwa anawalenga wanawake.
Wanawake.
Yaani ndio maana nasema kwamba wanawake wote mimi natamani muwe maboss lady. Kwa hiyo unaona sasa ni mwanamke ambaye anatamani kwamba wanawake wanaonekana anaonaga wanawake wananyanyasika sana kwenye masuala ya maisha. Hata wakiolewa kwenye ndoa wanakosa ile confidence kwa sababu hawana kitu, hawana uchumi. Kwa hiyo huwa anaombea, anatamani wanawake wote wafananie kama yeye ili waweze kuwa strong na wenyewe wawe imara, watengeneze empire zao. Yaani wawe watu ambao hakuna kunibishia, kama tumeshindana tuachane. Kwa hiyo mwanamke anakuwa, unajua wanawake wengi sasa
Lakini uone anatengeneza ulimwengu wa ovyo sana.
hapana, ndio hivyo.
Ndio watatupanda kichwani.
Sasa fanyeje ndugu, kwa sababu unajua ushaonekana wanawake wananyanyasika sana, wanaonekana kwa sababu ya pesa au kipato, kwa sababu anakuwa hana kitu chochote, ndio maana wanakuwa wanachukuliwa kama vile ni watu wa kawaida sana, yani unajua. Lakini mtu ambaye ana pesa, ndio maana nakwambia una support mwanamke kuwa na pesa.
Mi support. Mwanamke awe na pesa lakini sio kwamba tengeneze empire yao sijui.
Yaani tu awe tu na uchumi. Unajua mimi huwaga nawashauri sana hata ndugu zangu wa kike, nawaambiaga msi focus sana kwenye kuolewa.
Huko ni kutupanda kichwani.
Hebu angalia na nyinyi kutengeneza vitu vyenu vya msingi. Kama ni kufanya biashara, fanya biashara uwe na kitu chako wewe mwenyewe. Hata kama mwanaume anakuja anakuwa ana nidhamu kidogo. Yaani kidogo huwa nashauri sana wadogo zangu na ndugu zangu wengine ambao wa kike. Ni vizuri sana hata pia wanawake kuwa na misingi yao wenyewe. Unajua zamani wanawake walikuwa wanaamini tu mimi ni wa nyumbani, naolewa, nafanya, nikishamaliza kuolewa ni kuzaa watoto na mzalia mwanaume, lakini sasa unakuta haki sasa zile za maana za msingi na sometimes unakuwa unakoswa. Ndio maana siku hizi kuna mashika kina mama nini, miandamano ya wanawake imekuwa ni mingi sana kwa sababu wanataka haki zao na wenyewe. Kwa sababu yeye anapenda sana wanawake wote wawe kama yeye, maboss lady, wamiliki magari.
Kutupanda kichwani. Panda.
Oh, pande tu kitu tufanyeje sisi kama sisi. Sisi.
Hiyo ushauri ambao napaga dodo, acha. Acha ndugu yangu. Nakuibia simu.
Nataka wapate pesa. Kwa sababu najua mwanamke akipata pesa, dada yangu mimi akipata pesa nikimpigia simu, oh, sister na hii na hii, wanatoaga sana.
Nakuibia simu.
Lakini blaza, dogo yeye naomba hela mno. Wewe umeshazidi mno kila lakini masista wanatoa hela sana ukiomba hela. Niko vibaya sister yangu, nichekia hata shilingi 50,000 hapo hivi.
Kumbe una sister atafuta hela.
Na tengeneza wapate hela ili nini napiga kwa sababu niko vibaya. Yaani dada ni mtoaji sana kuliko blaza. Yaani dada akiwa na pesa ni mtu ambaye anatoa sana pesa kuliko mablaza. Mimi nime experience hicho kitu na naona kabisa masista wanatoa pesa, wana moyo wa kutoa kuliko mablaza.
Kweli?
Yaani mablaza wanatoa lakini kwa masheti sana. Dogo unatumia hela vibaya. Lakini wanajua kwamba sometimes blaza anakuambia hilo unataka kupeleka wapi kwa wanawake?
Hamna blaza, na shida nayo, lakini mwanamke hakuulizi sister na shida hapa na hela. Yaani wao moja kwa moja mpata kawifi nini? Haya ngoja nikutumie. Lakini fresh. Blaza mimi labda kwa upande wangu, lakini kwa wengine sijui wenyewe wanaishije, lakini kwangu mimi masista wapate hela.
Huyu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady, you are so beautiful. Ndugu yetu Diamond Platnumz kajichanganya sana kuwacha mtoto mkali hivi. Sasa akaangukia kwa Zuchu du. Huyu Zari ni mmoja tu. Huyu Zari mmoja tu. Sawa sawa na kina Zuchu 10.
Kama Diamond kajichanganya. Kwa watu wamesha, licha ya kuwa tarehe 14 kilishindikana kitu ambacho kwa wanakitarajia, lakini bado watu wanaamini wana mahusiano.
Yeah.
Hawataki kushawishiwa na mtu yeyote, wanaamini bado wana mahusiano na watu.
Sasa kwamba wonderful lady. Thank you so much for being always on top. Thanks. Sasa kwamba Zari the Boss Lady anasema kwamba maombi ni funguo ya afya njema na utajiri.
Okay. Maombi kweli ni ufunguo wa mafanikio, ni ufunguo wa afya njema. Uamkapo usisahau kuomba. Sisi watu washajisahau tu, yani mmoja niliamka bila kuomba na ninaishi. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia tumkumbuke kwa kila wakati.
Yes. Hapo mwingine sasa kwamba shemeji mkubwa, kwa sasa kwamba yes baby we move. Hivi Zari the Boss Lady anakuwa ni kama vile naye mwanafunzi fulani vyote, maana kila siku asubuhi.
Kila siku lazima attend, yani kama vile mwalimu, yani ndio hivyo, ukiwa na ofisi lazima ukubali. Yani unaposema kwamba mimi napambana kupata maisha, ndio hivyo yani kila siku nawaza kwenda kazini, kila siku nawaza kwenda kazini, ndio hivyo. Yani Zari anachokifanya kila siku kuamka kwenda kazini, kila siku anapofika Jumatatu kama vile mwanafunzi naye anataka aoge, si afanye nini asubuhi, afanye ajiandae kwenda hivyo, yani kila siku nguo zangu ziko wapi? Yani kawaida mwanafunzi au mwalimu.
Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Mtu wangu pekee ambaye namfuatilia sana katika hii dunia ni Zari the Boss Lady. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda kila muda, muda wote. Nakupenda sana Zari the Boss Lady. Zari akaja akamwekea emoji za kushukuru. Huyu hapa anasema kwamba Mange njoo uone huku.
Mange bado ana msiba, hawezi asivyo hata kuongea chochote.
Kwa sasa kwamba mbona boss lady kaanza kuwa miss jamani? She is so bright. Kwa sasa kwamba wake mood. Our boss lady is the most hardworking lady in the universe.
Kweli. Zingua duniani wewe, ulimwengu yani, alafu
Anasema kwamba unazidi kutengeneza good chance kwa sisi kuweza kufanya kazi kwa juhudi na kutengeneza taifa ambalo liko positive minded. Anasema Mungu azidi kukubariki sana kwenye wiki yako.
that is a boss lady.